Bwana, hii ni ya kibabe kabisa kutokea hapa nchini Tanzania ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wameweka rekodi ya kipekee katika kampeni yao ambayo wameianzisha kuweza kukusanya kiasi cha fedha ili kulipa faini ile ambayo wamepigwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF kufuatia vurugu ambazo zilijitokeza katika mchezo wao wa kombe la shirikisho dhidi ya klabu Sportive de Sfaxien kutokea pale nchini Tunisia. Na katika kuhakikisha kwamba wanalipa faini hiyo, wekundu wa Msimbazi Simba waliwaomba mashabiki wao kwa kuanzisha kampeni ambayo waliipa jina TUNAWAJIBIKA PAMOJA, kuweza kuchangia kiasi chochote walichokuwa nacho kuhakikisha kwamba basi mambo yanakwenda sawa bin sawia, kama ambavyo mashabiki waliomba uongozi ufanye hivyo, kwani mara baada ya rungu hilo na faini ambapo wekundu wa Msimbazi Simba haruhusiwi kuingiza mashabiki katika mchezo wao wa mwisho wa makundi dhidi ya klabu Sportive Constantine kutokea pale nchini Algeria. Basi mashabiki kama ada mara baada ya kusitishwa zoezi la ukataji tiketi waliomba klabu yao ifanye utaratibu wa kuchangia ili kuona ni namna gani wanaweza kulipa faini hiyo, na ndipo ambapo wekundu wa Msimbazi Simba kupitia meneja wa idara ya habari na mawasiliano Ahmed Ali alipokuja na kampeni ambayo wameipa jina ya TUNAWAJIBIKA PAMOJA, na mpaka sasa tangu jana ambapo kampeni hiyo imefunguliwa, basi wamekusanya kiasi cha shilingi milioni 32 za Kitanzania kwa muda wa siku moja. Ni rekodi ya kipekee ambayo wameweka wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuzinduliwa kwa kampeni hiyo. Na kama ambavyo tunafahamu, wekundu wa Msimbazi Simba wanatarajia kucheza mchezo huu wa Jumapili dhidi ya Constantine wakiwa na malengo makubwa ya kuongoza kundi lao ambapo ni kundi A, ambapo mpaka sasa wamejikusanyia jumla ya alama 10 wakiwa tayari wamefuzu hatua ya robo fainali, huku Constantine wakiwa na alama 12 ambazo zinafanya kuongoza kundi. Je, wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo huo wa siku ya Jumapili watakwenda kuibuka na ushindi ili kujihakikishia kuongoza kundi ama watatoa sare na kubaki nafasi ya pili ambayo wako nayo mpaka sasa? Ni jambo la kusubiri. Hii ni Simba Fans TV. Tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.